Nimekuambia kwamba nitahakikisha hupitwi na chochote ambacho kinaendelea huko mitandaoni kuhusu hili sakata la Harmonize na hizi ambazo zinatajwa kuwa ni videos zake. Yeye mwenyewe amekataa kuhusiana na hili, lakini kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake huko mtandaoni. Mastaa tofauti tofauti pia wamekuwa na ya kwao ya kusema kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na baada ya wimbo wa Ibra Hayakuhusu kutoka, kila mmoja alikuwa akipost namna ambavyo anataka kuachia na yeye wimbo wake. Tutaonana wabaya saa 12 kamili jioni, lakini na maneno mengine mengine mengi, acheni utoto sijui na nini kimeumana. Hayo ni maneno ambayo yamekuwa yakitumika sana huko mtandaoni. Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao waliachia official song kabisa kuhusiana na hiki, na ilikuwa ikimlenga Harmonize. Nimetoka kukusanua hapa kuhusiana na hiki ambacho amekiendeleza kukipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini taarifa ambayo nimekutana nayo pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Baba Levo sasa hivi ni taarifa ambayo inamhitaji kesho kufika Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa ajili ya mazungumzo, na kikao hiki hapa kitafanyika saa 5 kamili. Hii ni taarifa kutoka kwa Baba Levo ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, BASATA kesho saa 5 asubuhi, na amesindikiza na caption, ni kweli nikiri kupokea simu ya mtu aliyejitambulisha kutoka Baraza la Sanaa na kunitaka nifike kesho saa 5 asubuhi ofisini kwao. Kuanzia saa 3 asubuhi nitakuwa pale ili kuepuka foleni. So Baba Levo ameamua kwenda mapema kabisa saa 3 asubuhi pale Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa ajili ya kwenda kusikiliza nini hicho ambacho wameweza kumuitia, lakini kama ambavyo unaona anavyofanya mtandaoni Instagram sasa hivi, huenda itakuwa ni swala hili. Tunafahamu BASATA ambao wamekuwa baraza ambalo linasimamia maadili kwa wasanii wetu kwa muda mrefu, na limekuwa halisiti kufungia na kutoa maonyo tofauti tofauti kwa wasanii ambao wamekuwa wakikiuka maadili kwenye hiki ambacho wanakifanya, na izungumzia sanaa. So kesho mapema hata sisi pia timu nzima ya SamMisago tutakuwa pale BASATA kushuhudia kile ambacho kinaenda kuzungumzwa pale baina ya Baba Levo pamoja na BASATA. So tutakuletea updates pia kutokea pale pale. Endelea kutufuatilia SamMisago TV. Asante kwa DSTV, lakini hii ni taarifa rasmi ambayo ametoa Baba Levo mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kutakiwa BASATA kesho saa 5 asubuhi. Tutaendelea kukuhabarisha kila ambacho kitakuwa kinatokea mtandaoni kuwahusu mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Subscribe kwenye YouTube channel ya SamMisago sasa hivi kama hujafanya hivyo, ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Usahau kutana na notification, kwani taarifa kile ambapo tutakuwa tunaiweka inakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante kwa DSTV, maoni yako ni muhimu kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni kuwahusu Harmonize, Paula wa Kajala, Kajala mwenyewe, Rayvanny na mastaa wengine tofauti tofauti. Niandikie hapo, mimi nitaicheck as nimekuwa nikifanya hivyo since day one.